Unajua siku ya kwanza bwana kuvuta bangi ilikuwa ni nimewabeba mademu fulani hivi. Alikuwa watatu anatokea Mbezi Beach. Yes, sasa nimewaleta Masaki. Masaki nimewaleta bwana, nikawaacha wale mademu. Alafu nakuja kuondoka, baadaye narudi nyumbani, naangalia kwenye kiti nakuta kuna misokoto mitatu ya bangi. Sasa nikasema hii misokoto mitatu ya nini? Nyumbani kule mimi nina mbwa. Nikawaza nikasema anyway, ngoja nikamvutishe mbwa. Unajua zamani kwa nasikiaga mbwa akivutisha bangi waga anakuwa ni mkali sana. Nikarudi pale nyumbani. Sasa mpaka bangi kule lazima nivute. Nivute moshi alafu ndo nimpe mbwa. Bwana nikamaliza, nikafanikiwa kumaliza misokoto yote mitatu kwa mara moja. After hapo sasa nikamvutisha bangi mbwa vizuri kabisa. Unajua nimekaa sebleni mpaka saa 9 usiku hivi. Mlango wa kuingilia chumbani siuoni. Alafu nimekaa, yaani unajua unakaa kwenye kichwa kwenye nanili huko mbwa ni design fulani kama na yaani si mbwa siku mbwa alichangamka. Bwana kumbe ni kweli mbwa alichangamka. Mke wangu anatoka ndani. Anasema bwana vipi leo? Bwana kwani kuna shida gani? Sielewi mlango siuoni. Sasa kuta ndani kuna harufu ya mmea. Wewe umeanza lini kuvuta bangi? Nikamwambia ni mbwa amenidanganya. Tayari nisha forget kila kitu. Aisafu unajua sasa hivi kati ya watu wanaovuta bangi kwa kiasi kikubwa ni wanawake. Wanawake wanavuta bangi sio mchezo. Na hiyo sio inategemea, sio kwa nini? Hivyo wanawake ndio wanachanganywa na mapenzi ama inakuwaje yani? Wanawake wanavuta sana bangi sasa hivi. Yaani wanawake wanavuta kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Oya. Sio mkanipige bwana. I love you.